Juliana Cherera, mwenyekiti msaidizi kwenye tume ya uchaguzi na mipaka, alitaka kura za Ruto 233,000 ziweze kuibiwa. Kamishna Abdi Guliye azidi kumwaga mtama. Abdi ambaye ni mmoja wa maafisa wa tume ya uchaguzi walioitikia uchaguzi wa Daktari Ruto aliyetangazwa na Bwana Chebukati amesema kuwa Juliana Cherera alitaka matokeo ya kiti cha urais yaweze kukorogwa. Katika ushahidi wake aliowasilisha mahakamani, Abdi Guliye alisema kuwa IEBC ilikuwa imepatiwa presha ya hali ya juu kuweza kumtangaza kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kama mshindi. Kikosi cha kamati ya usalama kilifika Bomas kikiongozwa na bwana katibu msimamizi katika ofisi ya Rais Kennedy Kihara, wakili mkuu Kenneth Ogeto, inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai pamoja na naibu mkuu wa jeshi hapa nchini Kenya Francis Omondi Ogolla. Kikosi hicho kilimshinikiza bwana Chebukati kuhakikisha kuwa Daktari Ruto hajashinda kwa sababu kukitokea na vurugu hapa nchini iwapo angeshinda. Baadaye ilionekana kwenye kanda ya CCTV kikosi hicho kikiondoka maeneo ya Bomas saa 9 mchana na makamishna nao papo hapo wakaweza kupata matokeo ya kiti cha urais. Ni hapo ndipo Juliana Cherera alitumia ushauri wa kikosi hicho cha usalama kuitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC kubadilisha matokeo ya kiti cha urais. Na baada ya kukabidhiwa matokeo hayo, Juliana Cherera alisema tofauti ya kura za Ruto ilikuwa ni 233,000 na hivyo ilikuwa ni rahisi ziweze kutupwa kwa zilizoharibika. Abdi aliendelea kusema. Alitaja makamishna ambao ni Masit pamoja na Wanderi walikuwa wanataka hesabu zikorogwe ili angalau kuwepo na duru ya pili ya uchaguzi. Makamishna Masit na Wanderi walikuwa wakitaka matokeo yafanyiwe namna ili kuwepo na duru ya pili ya uchaguzi, wakisema kila upande utakuwa umenufaika. Nikawauliza kivipi, lakini hawakunijibu. Guliye aliendelea kunena. Awali Abdi Guliye katika majibu yake ya kesi hiyo, ambapo ni mmoja wa washtakiwa, alieleza jinsi viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja walifanya mkutano saa 9 usiku na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya Wafula Chebukati. Guliye aliyekasirishwa na kuhusishwa kwa kesi hiyo alisema kuwa viongozi hao walimwendea Chebukati alfajiri saa 9 wakitaka kujadili masuala muhimu kuhusu kukarabatiwa kwa matokeo ya kiti cha urais ili kuweza kuhakikisha kwamba kinara wa Azimio la Umoja ameshinda.